Moja kwa moja katika mwezi wa upendo, na huu ni mtanange unaozikutanisha timu mbili, upendo wa kweli na michepuko, kuelekea tarehe 14 mwezi wa pili. Mambo ni bulbul, mambo ni moto, na tayari kandanda limekwisha kuanza takriban dakika 2-3, upendo wa kweli ukipeleka mashambulizi makali mno kwa michepuko. Yaani hii inaitwa bumper to bumper. Na mpira sasa nani? Mahaba. Mahaba anapeleka mpira mmoja mzuri kwa upendo wa dhati. Upendo wa dhati anapiga chenga moja nzuri, anaingiza pasi kumtafuta nani? Yule ni mke wa ndoa. Mke wa ndoa anapiga chenga. Mke wa ndoa anaondoka, lakini analala vizuri sana mchepuko, anatoa mpira ule nje. Bado ni 0-0 ile anavyoelekea mke wa ndoa amezidiwa kiaina na mchepuko. Alikuwa anaondoka kuelekea katika lango la michepuko, lakini akalala vizuri mchepuko yule, jezi yake nambari 6, na akauondosha mpira ule nje. Kwenda kurusha tena Mahaba. Anapeleka upendo wa dhati. Upendo wa dhati anapeleka kwa vizawadi zawadi, viji zawadi zawadi, anagawa makopa kopa mpaka kwa mke wa ndoa, anaingiza moja nzuri tena, kata vizuri tena mchepuko. Huyu mchepuko ni bonge moja la box to box midfielder, anakaba balaa. Na mwamuzi anamuonyesha kadi ya njano mchepuko. Anamwambia ulimchezea ndivyo sivyo mke wa ndoa. Maanake ni mpira wa madhambi sasa utapigwa. Jaribu kuangalia kwa karibu nani atapiga ule mpira. Mawifi. Nyuma ya mpira wako mawifi pamoja na mke wa ndoa. Mwamuzi anasema mchepuko wekeni ukuta pale. Tazama atapiga wifi ama mke wa ndoa. Mchepuko hali yao sio nzuri sana. Ama utafanya setup. Mwamuzi anamwambia twendeni. Wifi anaweka moja nzuri kwa mke wa ndoa. Mchepuko amini kile ambacho anakiona. Linapigwa goli moja lenye mchanganyiko walimbwata kali sana na mahaba ndendende. Hapana shaka Chepuko kwisha habari yake. 1-0 kuelekea tarehe 14 mwezi wa pili.